Watu wamekufa, sawa, watu wameuawa, familia za watu zinalia. Sio jambo jema sana, sio jambo jema kuua mtu ambaye hana hatia. Tunaitaka serikali ile tarehe 29 mkoa wa Songwe tumeathirika sana, hususan jimbo la Tunduma, Mlowo, Vwawa tumeathirika mno.
Ndio. Sana.
Watu wamezika watu, watu wamepoteza watoto, watu wamepoteza ndugu zao.
Mm.
Ndugu waandishi wa habari, hili jambo linaumiza mno. Taifa limegawanyika kwa sababu huwezi kusema unataka maridhiano na tume ya jaji aliyoitoa juzi. Amekiri wazi kusema kuna watu kama 500 na kitu wa 18 wameshauawa. Tulikuwa tunataka serikali sasa iseme aliyowatuma watu waue watu na kina nani, na walioua ni wakina nani?
Mhm.
Yaani walioua hao watu ni wakina nani, na waliowatuma watu wakaue watu ni wakina nani?
Ndio. Sawa kabisa.
Kama wanaweza kutoa, pamoja kusema mitandao mingi na wananchi wengi wanasikitika ile taarifa ya kusema hao watu waliosema ni wachache, lakini hata hao wachache tulikuwa tunataka, tulikutegemea sasa watoe taarifa kusema chombo fulani ndio kimeua au mtu fulani ndio ameua watu. Sasa hiyo taarifa ndio maana kama nakumbuka chama ile tume tulikataa mapema.
Ndio.
Tulikuwa na mashaka. Kwa nini tulikuwa na mashaka? Aliyeiteua ile tume ni nani? Aliyeteua tume ndio analalamikiwa, si ndivyo?
Ndio.
Aliyeteua tume ndio analalamikiwa. Sasa unalalamikiwa na vyombo vyako, alafu tena wao ndio wanateua tume. Nani ataiamini hiyo tume?
Hamna.
Ilitakiwa kitokee chombo huru. Kitokee chombo huru ambacho kinaweza kusimamia huo uchunguzi, ambao kifungamani na pande zozote, watu wangeridhika. Lakini hususani umekuja umetoa ile kauli ya kuwaponya hao ambao watoto wao wameuawa, hatujaiona. Na kwenye mkoa wa Songwe mauaji yote ambayo mko nayaona yale kwenye taarifa ya tume haipo. Hivi hao watu unawaweka wapi hao watu? Kama kwenye taarifa ya tume watu wameshuhudia mauaji, watoto wao wameuawa, watoto wao wamepotea mpaka sasa hivi.
Hamuna.
Sawa? Hamna taarifa yoyote mkoa wa Songwe. Lakini pia na kama wameuawa au 518, je, wako wapi?
Watoto wetu.
Wamepewa, familia zimepewa watoto wao wastiri, wazike?
Yes.
Jibu mpaka saizi hatuna. Tunahitaji sasa serikali yeye ijipambanue na itoe ufafanuzi. Hao watoto wao kama wako mochwari, waambie ndugu zao wakachukua maiti wazike.
Sawa.
Ndugu waandishi wa habari, hii nchi ni ya kwetu wote na hatupaswi kuogopa.
Mm.
Na hatupaswi kuogopa kitu chochote, kwa sababu hata tukiogopa tutakufa, na pia tusipoogopa pia tutakufa. Si ndivyo? Kwa ni lazima tuambizane ukweli, na hii nchi tumejipambana kusema ni nchi huru. Sasa kama watu inahitaji wawe huru, waache waseme.
Mhm.
Sio wakisema unataka kuwatuma watu kamata fulani, kamata fulani, wala haileti picha nzuri, wala watu kupotea, wala haileti picha nzuri. Naiambia serikali, mwenyekiti wetu hana makosa, Mheshimiwa TunduLissu. Makosa yake ni kuwa mwenyekiti wa Chadema. Yaani kuwa mwenyekiti wa Chadema ndio kukosea kwake. Kwa sababu kama mwenyekiti alikamatwa na chama kikafungiwa, kwa kilikuwa kinatafuta ni Chadema, ili kuzuia Chadema isifanye kazi ni kumkamata mwenyekiti, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali imwachie mwenyekiti. Imwachie mwenyekiti awe huru.
Kweli. Ndio, wamwachie.
Imwachie mwenyekiti TunduLissu awe huru. Mwenyekiti TunduLissu kwanza ni mgonjwa. Nyie mnajua kwa hali ya kawaida kabisa, kwa watu ambao wana uchungu na hii nchi, hakupaswa TunduLissu akamatwe kwa majira walioipitisha serikali ya CCM, kwa mambo yaliyomkuta kupigwa risasi zote ziko mwilini mpaka leo, majeraha yako mwili mzima. Nyinyi mmeona wananchi.
Ndio.
Leo hii unaenda kumkamata huyo mtu unamkalisha mwaka mzima gerezani, anahitaji atibiwe.
Si ndivyo?
Ndio.
Anahitaji atibiwe, sawa, anahitaji aendeshe chama, anahitaji aendeshe familia. Unapotaka maridhiano, alafu mwenyekiti wetu yuko ndani, nani atakaye kuelewa?
Muongo hamna.
Chadema haitakuelewa, wananchi hawatakuelewa, sawa, taasisi mbalimbali hazitakuelewa, dunia haitakuelewa, hakuna atakaye kuelewa.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti umemweka ndani, umemfungia, alafu wewe unataka maridhiano ya nini? Hakuna mtu anayekataa maridhiano. Labda niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tunataka kuridhiana na nani? Yaani maridhiano tunataka kuridhiana na nani? Na nani anakuwa mwenyekiti wa kikao cha maridhiano?
Yahe.
Sawa? Yaani mwenyekiti wa kikao cha maridhiano anakuwa nani? Wala maridhiano sasa tukatai, hii nchi ni ya kwetu, tunahitaji kuijenga. Hatuna budi kuibomoa nchi. Tunahitaji maridhiano. Watu wanasema yeye Chadema tutariziana, hata kama Chadema haitakuwepo, sisi wale watakao kubali tutariziana. Haina shida. Lakini kwa hiyo vyama ambao wanasema wanaweza nao wanasema bila Chadema hakuna kinachofanya nini? Kinachoendelea, kwa sababu wananchi wanakiamini kichama. Si ndivyo? Kwa sababu ndio kinawapigania, ndio kinalalamikia, watu wanapotea, chama kinatoka, kinatamka, kinalaani, kinakemea. Hivi vyama vingine bwana havikemei. Kuna vyama mfukoni hapa, kuna vyama ambavyo ni vyama maelekezo, si ndivyo?
Seki.
Kwa mimi niseme tunahitaji mwenyekiti awe huru,
Ndio.
ili mnapoita maridhiano akae pale, na mwenyekiti wa chama kingine naye ambaye anaongoza dola naye akae pale.
Ndio.
Kwenye kiti akae mtu mwingine tofauti. Ili sasa anawapa mikono, wewe sema, wewe sema, tunajadili nini? Tuendeni kwenye hii nchi. Tufanyeje ili tufikie mwafaka? Ndio tunaweza kukubali kuingia kwenye maridhiano.
Ndio.
Mwenyekiti wetu yupo, lakini kivitokea vyombo, itokee watu ambao wanaweza kukaa kwa niaba yetu wakatushauri jinsi gani tutaendesha hii nchi, na tukabadilisha mifumo ya uchaguzi, tukabadilisha sheria.
Ndio. Ndio.
Sio mtu mwenyekiti wa chama kimoja yeye ndo atakuwa mteuzi wa wakuu wa wilaya, yeye ndo atakuwa mteuzi wa tume, si ndivyo? Yeye atakuwa mteuzi wa tume yani sio sawa, haiendi sawa.
Matapeli hao.
Yani mwenyekiti wa Yanga ndo refu wa mechi ya Simba,
Matapeli hao.
si ndivyo? Hii inaweza kukubalika hii? Si ndio maana tunahitaji tume huru, tunahitaji maridhiano ya kweli, kwa sababu huko nyuma tumekufanya maridhiano magumashi, maridhiano magumashi. Sasa hii haikubaliki hata kidogo. Wote tuna uchungu na nchi, ni nchi ya kwetu wote. Ni lazima ifike mahali kila mtu athaminike kwenye nchi,
Ndio.
ni lazima kila mtu, na huo ndio msimamo wa chama. Hatuwezi kuingia kwenye maridhiano hata wangesemeje, kama hakuna kitu ambacho kinaweza kuturidhisha sisi kuonekana kusema maridhiano yatakuwa ni ya uhuru, wazi na ukweli, ndio tutaingia kwenye maridhiano. Kama kuna mambo fulani yatabadilika, tutaingia kwenye maridhiano. Mwenyekiti wako tunaingia kwenye maridhiano, wala hakuna shida yote, tunaingia kwenye maridhiano. Na tunaomba wananchi juu ya hili watunge mkono,
Ndio.
maana hitaji ya wananchi ni hitaji ya Chadema, na sisi tunafuata ni watifu kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi.
Mm.
Kwa hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kufanya nje ya wananchi.
Mm.
Tunaangalia malalamiko ya wananchi, tunafanya kazi.